Gilly Bonny Online TV.
Uongozi yamefikia kwa asilimia ngapi ama mnatumainia kwa asilimia ngapi?
Ya vita inaendelea. Yes, tumerejea kileleni, lakini bado ambaye anakaa kileleni hapo ana mchezo mmoja hajacheza, anacheza kesho kwa maana ya JKT Queens. Kwa hiyo mpaka acheze tuone matokeo yake, ndipo ambapo tutakuwa na uhakika kama kilele ni haki yetu ama la. Lakini jukumu letu kama Simba Queens ni kuendelea kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu ili kupigania taji letu. Tulifanya makosa katika baadhi ya mechi hapo, tukampa nafasi JKT akachukua usukani, lakini bado tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunashinda kila mchezo ili tuweze kukaa kileleni hadi mwisho wa msimu na hatimaye tuchukue ubingwa kwa mara ya tano mfululizo. Hilo ndio lengo kuu. Mchezo wa leo dhidi ya Mkwawa ulikuwa ni mchezo mzuri na tumepata ushindi wa magoli 4 safi, tumeridhika. Tunakwenda kujiandaa na mchezo ujao.
Leo kuna miongoni mwa magoli ambayo yamefungwa, goli zuri sana, goli la pili la Shikangwa.
Jentrix.
Yes. Kama kumbukumbu zimekaa sawa hapo. Tuambie hapo. Ile goli wengi wamelifananisha na goli ambalo amefunga Kijani Prosper kwenye mchezo wa dabi. Wewe umeliona hivi?
Ya, nimeliona ni goli zuri, ni magoli ya Simba, ni magoli ambayo yanapatikana Simba tu, kwa sababu Simba tuna syllabus. Kinachopatikana kwenye Simba senior team kinapatikana vile vile kwenye Simba Queens na kwenye Simba Youth. Kwa hiyo hiyo yote ni syllabus ambayo iko ndani ya Simba. Na Jentrix ni moja kati ya washambuliaji hatari sana kuwahi kutumikia ligi ya Tanzania kwa upande wa wanawake, msimu wake wa kwanza, lakini amekuwa na tremendous performance. Wakati Opa anahitaji kuondoka kwenda Uturuki, kila mmoja alikuwa na mashaka kwamba inakuwaje sasa top scorer wa klabu anaondoka, lakini baada ya kukumbuka kwamba tuna Jentrix, kila mmoja pumzi kamtulia, na kweli Jentrix anaifanya kazi yake ipasavyo, anafunga kila aina ya magoli, yani ni mshambuliaji ambaye amekamilika, na kadri ambavyo tunaendelea nazidi kuzoea huko mbele, Jentrix atakuwa hatari zaidi.
Kesho tunafungua kampeni ya kumwendea Wydad. Pengine jambo la mwisho mwisho jioni hii kwa wapenzi na mashabiki wa mnyama.
Ya, la mwisho mwisho ni kuambia tu kesho safari ni saa 3 asubuhi. Yaani saa 3 sio ndo unafika kituoni, saa 3 ndio chombo inanyanyuka. Na nasisitiza kwamba hatosubiriwa mtu yoyote ambaye ana uhitaji wa kwenda, usafiri upo wa kutosha, magari yako mengi kweli kweli, na yeyote mwenye usafiri wake ambaye anahitaji kuungana nasi basi tukutane Ubungo kwenye sheli ya Engen, kwenye kituo cha mafuta cha Engen, pale safari yetu itaanzia. Tunaelekea zetu Chalinze kwenda kuungana na wekundu wa Chalinze kwenye kuzindua hamasa. Na sifa kubwa ya wekundu wa Chalinze ni yale makofia makubwa yale ya kupepea namna hii. Kwa hiyo kama kuna mtu analia kofia avae, kwa sababu nakwenda nyumbani kwa hayo makofia sasa Chalinze.
Yote hii ni kuwakaribisha Wydad Casablanca kwenye mchezo wa hatua ya robo finali ambao utapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Maandalizi ya nje ya uwanja kama hivi ambavyo tayari yanaanza kesho. Vipi ndani ya uwanja, mmetoka kwenye dabi, mmeshaanza maandalizi kuelekea mchezo wa Wydad?
Maandalizi yameshaanza, tumezungumza leo asubuhi, tumeanza leo maandalizi, timu imeingia kambini hii leo. Hii jioni ya leo timu imefanya mazoezi katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena tayari kwa ajili ya kuanza mikakati ya kiufundi kuelekea Jumamosi tarehe 22.
Shukrani.
Fresh.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.